Kipaumbele cha pili ni kusoma Qur'an kwa mazingatio. Weka katika timetable yako kabisa kwamba huu ni mwezi wa Qur'ani. Taban tunatakiwa tusome Qur'an kila wakati, lakini mwezi huu tunatakiwa tuzidishe na tuweke muda mrefu wa kusoma Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, kitabun anzalnahu ilaik, hii Qur'ani ni kitabu tulichokiteremsha kwako wewe Muhammad na kwa umma wako. Mubarakun, ni kitabu chenye baraka ndani yake. Kwa nini? Liyadabbaru ayatihi, ili Waislamu waweze kuzingatia mafundisho yanayopatikana ndani ya aya zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, anahadithia mashtaka ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimshtakia. Mwenyezi Mungu anasema, waqala ar-rasulu, na amesema mjumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rab, ewe Mwenyezi Mungu, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjuran, watu wangu wameihama hii Qur'an. Sasa Mwenyezi Mungu anateremsha majibu kwa watu walioihama Qur'an. Anasema, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa, kama hivyo tumemjalia kila mtume awe na adui, minal mujrimin, tena maadui wale wa mujrimina wakubwa, waovu wakubwa kabisa. Wakafa birabbika hadiyan wa nasiran, lakini anakutosha Mola wako kuwa ni muongofu na mwenye kukunusuru. Imamu Ibn Taymiyyah anasema, fabayyana anna man hajara alqur'ana, ikabainishwa kwa aya hizi kwamba yoyote atakayeihama Qur'an fahuwa min a'da'i rasul, huyo ni katika maadui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani Ibn Taymiyyah amejumlisha wale ambao wamezungumziwa kwa maana wameikanusha kwa kutoiamini kabisa Qur'an, na hata wale walioiamini lakini hawakuifanyia kazi. Na haya ni makaripio makali ndugu zangu. Sasa tujiulize mimi na wewe, je, tuna utaratibu wa kujisomea Qur'ani kwa dhati kabisa? Yani mara ya mwisho ilikuwa lini ulifungua msahafu ukakaa kwa mazingatio makubwa ukasoma? Je, huwezi kuingia katika wale walioambiwa kwamba watu wangu wameihama Qur'ani? Wewe huwezi kuwa ni mmoja wao? Haya ni masuala ya kujiuliza, na kama kweli hatuisomi, fursa tunayo. Hebu tuweke timetable ya kusoma Qur'ani. Weka utaratibu wako. Akali, yani kitu cha uchache kabisa ni mtu kumaliza Qur'ani yote kwa mwezi wa Ramadhani. Ndio uchache kabisa, ndio daraja ya mwisho kabisa. Na mtu aseme haiwezekani, inawezekana. Tuangalie muda tunaokaa na simu zetu za mkononi hizi. Kwa siku unatumia masaa mangapi wewe kwenye social media? Ungeisoma Qur'an sasa, zile siku ungezitumia kwenye Qur'an. Inawezekana, lakini hatuipi umuhimu unaostahiki Qur'an. Sasa tunakuwa tunajitangazia uadui na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuihama Qur'an. Kwa sababu gani? Hatuifanyii kazi, ndugu zangu.